Unanipenda kweli? Lakini yule bwanako yule kila siku anakuwa ananizibia riziki kwa nini?
No bana, mwacha kumwazia wewe.
Eh?
Unajua baada ya muda fulani si tutafanya namna, nitakaa na wewe, nitaishi na wewe pia.
Una
Eh.
sio kwamba unanifariji tu hapo ile na kuja najikuta kwenye mikono ya wauni.
No, hivi unajua wewe ni handsome eh?
Sio.
Mm.
Yaani hapo ndo unanimaliza, utanifanya yani mpaka niuze nyumba ya mzazi kabla hajafa.
Umeona?
Mama.
Vipi mke wangu? Mbona sielewi mazingira humu ndani?
Mtoto wa dadangu huyu.
Mama.
Mtoto wa dada yako?
Eh.
Dada yako gani?
Dadangu wa Bukoba.
Kamo. Kamo.
Marahaba jambo.
Jambo.
Pole na safari.
Nahisi anaumwa ndo nipo hapa namwangalia angalia.
Umempeleka hospitali?
Ah, nahisi tutaenda kesho maana sasa hivi huduma zitakuwa hamna.
Mama jiwa.
Utakuwa sawa, inabidi baadaye tumpeleke hospitali akaangaliwe kidogo afya yake. Si unajua tena masuala ya kumpa panado, panado sio dawa kwanza.
Sawa, hamna shida.
Basi sawa, mimi nipo nje hapa kidogo na napunga upepo. Si unajua tena joto la humu ndani sasa hivi da. Hatari.
Sawa mama.
Haya poa. Mtoto utakuwa vizuri, baadaye nakupeleka hospitali kwa jiandae.
Aya.
Wewe usijali.
Usijali vipi? Usijali vipi? Asije kama anaenda kufuata wauni. Nimekwambia pa nje.
Unachoogopa ni nini?
Lazima niogope mimi mwanaume, lazima niogope vitu vya watu hivi.
Calm down. Hamna tatizo.
Naambie sawa, naambie.
Twende tukaoge wote.
Ukaongea na mimi? Michoro hiyo sasa.
Bana, kubali.
Huko sikuuana huko.
No, usiwahi.
Mama.
Aise, nilikuwekea uji umekunywa?
Hauna sukari.
Umezidi.
Hauna sukari.
Ah, umezidi. Sukari ipo nyingi kabisa, ule uji una sukari, umezidi. Maliza kunywa.
Hamna.
Maliza kunywa.
Unaona nimekwambia?
Usiwaze, usijali,
Wewe hawezi kugundua nini? Hawezi kugundua mimi yule ni mwanaume mwenzangu, namjua lile jicho sio la wema lile.
Calm down, calm down.
Sio la Wema Sepetu lile.
Ah, wewe tulia.
Jina Wema Sepetu sio la nani lile. Mimi yule
Babe, tulia. Mimi najua kuhandle, najua nahandle vipi.
sema tu nakupenda, nakupenda ndo maana hivyo tu, hivyo tu.
Taratibu, come slow, usiwaze.
Ndugu yangu, kwanza samahani kwanza, mpaka hapa samahani kwanza. Hivi ndugu yangu wewe una akili kwenye kichwani? Eh? Yaani hantwe kwako kalemo masalagete. Eh? Mbona unakuwa kama vile mwanaume ambaye huna akili timamu? Nakwambia sasa mimi nakuchana. Sisi ndio tunaishi hapa, tunakaa sana nyumbani hapa, tunajua mambo mengi. Ishi na sisi vizuri. Kwanza itakiwa hapo unipe shukurani mimi, unishukuru. Eh? Unipe hata 10,000 hapo nikupe sasa ya ndani zaidi. Sasa ndugu yangu nakaa tu kishamba unapigiwa yani. Eh? Unapigiwa mwanaume kabisa afu nakuona lijali kabisa. Eh? Una hizo taarifa za ndani? Kwanza ndugu yangu una kifua?
Mimi kifua nacho, wewe zungumza sababu nasubiria. Mimi kifua kipo. Tena sio kifua, na kifua na kolomelo.
Mwanangu mke anauma, mke anauma. Bora angekuwa hata yani angekuwa mke wangu mimi.
Mke anauma, una maana gani?
Hivi mwanangu, huyo jamaa hapo, hicho kijamaa kile kifupi hicho na mke wako ni kinani yake? Hicho kifupi hicho kinaonekana kina faidi la ya mke wako, utamu wa mke wako kina kifaidi wewe. Eh?
Mama kweli dunia inasema kwa wewe unasoma gorofa. Leo hii wewe wakutaka kunichonganisha mimi na mke wangu. Wewe unazungumzia mtoto mdogo ni ambaye unazungumzia kwamba jamaa anabebita kwa mke wangu ni yupi ambaye unamzungumzia wewe? Labda sikuelewi. Sababu unajaribu kuingia kwenye point lakini sikuelewi una maisha. Hebu nyoka kwenye point yako nini ambacho unamaanisha? Usichokijua sasa yule ambaye unamzungumzia wewe, yule ni mtoto wa dada yake na mke wangu, ina maana ni mtoto wa shemeji yangu mimi. Akitoka yule mwenye mtoto ndo anafuata mke wangu, ina maana mke wangu ni mtoto wa dada yake yule aliyekuja na ametoka Bukoba mkoani.
Dada yake. Dada yake. Mwanangu wewe tumia akili.
Mimi sijawahi kukwambia kitu ambacho kimekaa konde. Mimi nakwambia kitu ambacho kimenyoka. Mimi ni Simba, Konde Boy jeshi. Nikiongea kitu ni kitu reality. Nianze kukwambia sasa na Makiingereza na Makizungu sasa hapa. Unasikia? Mimi nakwambia kitu original. Sio original comedy, kitu original yenyewe pure. Fanya utafiti. Tusipigane. Mimi sio kwamba sitaki eti sijui. Sio kwamba eti kwamba labda ni nini mimi nataka nikugombanishe na mke wako nikaonekana mimi mbea hapa mjini. Ah ah. Nimekuja hapa mjini kutafuta, sio kutafuta maneno. Ila kitu nayo kwambia angalia. Hicho kimtu kifupi hicho kiangalie. Mimi sio mimi na akili zangu timamu. Mimi mjini mbona kitambo? Hayo mambo mimi nayajua. We kama uelewi fresh.
Kitu ambacho nimekuja kuamini unazeeka vibaya sana mzee wangu. Yaani unazeeka alafu akili unaiacha. Hivi unachoamsha yule mtoto mdogo anaweza kutembea na mke wangu na ni mtoto wa dada yake. Wewe mbona unakuwa unazeeka alafu akili unaziacha zinakuwa bado za kitoto?
Kamo
Unamsalimia nani wewe?
nsema kwa mama.
Nitakupiga panzi wewe. Tinka. Zoea hao wapumbavu wenzio.
Tamwambia mama. Ili chaka nililoingia mzee. Ah, kuna mafuta hapa napopaona hapa. Mwanangu alivyokuwa ananikazia pale, wewe sio mtoto. Na mimi mama sio mtoto. Ningekanyagwa banzi pale. Lakini hapa hili chaka hili, sema ule mtoto yule nitaingia kaburini siuni pale. Sema yule nikimbemenda vizuri. Sema yule sasa, yule mbwa yule nitafutie dawa yake.
Ina maana nikitoka ndo ushenzi ambao mnaofanya humu ndani. Natoka unapinduka na mke wangu, unakula kwangu, unalala kwangu na mke wangu unatembea naye. Hivi kweli, yani hivi mnajifikiriaje? Mke wangu, uliniambia ni mtoto wa dada yako. Inakuwaje nikute kwenye mazingira kama haya?
Mama.
Mama pumbavu, wewe mtoto mdogo, mtoto mtu mzima wewe. Maana nikitoka humu ndani, upumbavu mnaofanya ni na mke wangu no, unakula kwangu, unalala kwangu, lakini bado unalala na mke wangu. Hivi kweli, yani mnanichukuliaje labda humu ndani nikitoka au mnanichukuliaje humu ndani nikiwepo? Mimi mume wako au mimi ndo kaka yako afu yule ndo mume wako?
Jirani. To umejua leo eti? Sasa mnakuwaka na vichomaji, mnachelewa kujua. Haya, kula chuma hiyo sasa. Huyo mtu inatakiwa umpeleke kwa Pititi dawa yake na yeye wampake mafuta. Jinga tu kazi kula wake za watu.
Msukuma kasharibu huku. Si. Lakini na kwa mama.